Lakini utakuta baadhi ya Waislamu Allah tabaraka wa taala amemfungulia katika dunia, anaiendea dunia laila wa nahara, usiku na mchana, anaenda mbio kujenga majumba ya kuishi. Amejenga mwenyewe majumba yake, anaishi vizuri na familia yake, na amejitahidi kuwajengea wazazi wake, na huyo amefanikiwa na amepata rehma za Allah tabaraka wa taala, mwenye kuikumbuka nafsi yake na akawakumbuka wazazi wake. Kadhalika akajenga majumba ya biashara. Wengi katika Waislamu wanaenda mbio kujenga majumba ya kibiashara ili wapate faida za kidunia, lakini ukifuatilia Waislamu hao, ukimuuliza mtu huyo, je, ushawahi kujenga au kuna nyumba hata moja ya Allah ulioijenga kwa pesa yako? Anainama chini, akiinuka anakwambia dua tu. Dua peke yake haitakunufaisha Muislamu. Jitahidi sana ubadilike, na Allah tabaraka wa taala atakubadilishia. Tujitahidi sana ndugu zanguni. Kuna sehemu watu wanakosa pa kumwabudia Allah. Tembeeni mtaona, msibakie hapa mjini tu. Ukiangalia hapa mjini misikiti iko mingi, hasa kuna haja gani ya misikiti? La, misikiti inahitajika nje ya miji, kuna haja kubwa ya misikiti. Pelekeni misikiti huko, enyi mliojaliwa na Allah tabaraka wa taala katika mali, wekezeni kwa kujenga nyumba za Allah subhanahu wa taala.